Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa tuko jiji la Arusha, wengi wanapenda kusema sasa hivi jiji la Makonda, na tupo na Rich Aunty. Rich Aunty amekuja hapa kwa shughuli zake maalum, na uzuri tukakutana wote Global TV pamoja na Rich Aunty. Na tutaenda kuzungumza naye mambo yake fulani mazuri, na wengi huwa wanapenda kumsikia anavyoongea, kumsikia anavyosema, ana vitu vingi, na kweli ukija kuangalia huyu ni mtu wa watu na ni mwanamama ambaye anapenda sana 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 kusaidia jamii. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na IG Maker, na tena tukazungumze na mama Rich Aunty, Mama Soso Pembe. Mama, habari?
Nzuri Amelda.
Habari za siku?
Kwema kabisa, unanisikia vile sauti imenipotea sababu nahangaika huku na huku napita, nimekuja Arusha basi kampeni za CCM. Basi ukipita huku CCM, CCM, Mama Samia, Mama Samia. Sasa huu ni wakati mgumu kweli ambao kwangu mimi ni mwepesi kwa sababu najua mama anarudi. Kwa hiyo hii hapa ililoleta mimi ni kampeni ya Mama Samia.
Haya. Basi pole, sasa tukasema ngoja basi tukutane na mama hapa, tunataka tuongee mambo yetu, mambo fulani fulani. Unajua mama, sasa hivi watu wengi wamekupa jina la Mama Nyoshi, na hii sijui ni kwa nini, yani nini kimetokea, na yani unakuta watu wengi sasa hivi Mama Nyoshi, hii ikoje na uliwezaje kujuana na Nyoshi Al-Sadat?
Nyoshi, mimi nilikuwa shabiki wa Tukuyu. Nilivyokuwa shabiki wa Tukuyu sana pale nilikuwa naenda kwenye bendi yao kwa sababu ya mtoto wangu Papi Kocha. Maanake nilikuwa napenda sana baba yangu kidogo kwa upande wa zamani, kwa maisha niliokuwa hapa kabla sijaolewa, Babu Sea nilikuwa ni mtu wangu sana kama baba, na mheshimu sana sana kama baba sana. Kwa hiyo sasa nilipokuja hapa nikawatafuta, nikampata Babu Seya, baba akawa na matatizo fulani hivi, lakini kwa upande wangu nikaja tukakaa tukaongea na baba, nikamfanyia tukafanya kama sherehe vile, kwa sababu sijamuona na mambo yale alimpata. Kwa hiyo mtoto wake akaniambia napiga mziki, akaomba akampigia papi na mama nakuja huko. Nataka kumtuma mama kwako kidogo na marafiki zake wageni aje kusikiliza mziki. Nikaenda kufika kwa kina papa pale na kalala, wakawa tena ndio watoto wangu. Weekend nataka kusikiliza mziki huko. Haya. Basi ikakaa hivyo. Kukakaa hivyo ikawa kuna siku tena bendi ilikuwa inapiga Nyoshi. Ya wana, sio ya Nyoshi, wanamuziki wote wa Tanzania, wa bendi yote, wote wale wa zamani wote waliungana, wote wakaungana, wakapiga makumbusho. Walipopiga pale makumbusho, na mimi sasa nikawa nimekwenda pale kwenye ule mziki na Kelly, kama unamjua Kelly, anapigaga tarumbeta hivi Kelly, nikaenda na Uncle Kelly. Sasa Uncle Kelly tulipokwenda pale kwenye mziki, kukawa na mziki, watu wamejaa nini furaha. Sasa mimi unajua nakuaga na ile mziki nikifurahia napenda. Basi nikawatunza wale kwenye jukwaa pale. Nikawatunza pale kwenye jukwaa. Hiyo siku nakumbuka nilimtunza makumbusho hapo, nilimtunza Juma Lokole dola 200, Nyoshi dola 100 na nani tena, na sikumbuki wengine pale. Basi kumaliza kutunza pale, si tukaondoka. Unaona, katika kuondoka nikashtuka mimi. Kuna siku Nyoshi kapiga simu kwangu. Alipopiga simu nikamwambia wewe nani? Akasema mimi Nyoshi mama. Mama yule siku ulikuja pale kwenye mziki makumbusho. Unakumbuka mama? Nikamwambia ndio. Ukanituza dola 100. Nikamwambia sawa. Akaniambia basi mimi nilikuwa nakukaribisha kwenye bendi yangu. Nikamwambia wewe una bendi? Akaniambia mimi nina bendi sijui. Una bendi? Nikamwambia sawa kama una bendi. Unaona? Nikamwambia mimi nitakuja. Nitakuja siku moja kukutembea. Mama nakukaribisha, njoo. Naomba unitembelee.
Hapo mwanzo alikupigia simu watu walikuwa hujui Nyoshi ni nani?
Simjui kabisa.
Na ukamuuliza.
Kumuuliza. Hapana, nikamuuliza wewe nani? Akaniambia mimi naitwa Nyoshi. Unaitwa Nyoshi eh? Ni wa wapi wewe? Mimi mbona mimi sikujui. Akaniambia mama, jana mimi ndio nilituza dola 100 pale makumbusho. Tulikuwa mimi pamoja na wanamuziki mchanganyiko hapo. Ulikuwa na Uncle Kelly, mwanamuziki wetu pia sisi yule wa zamani. Nikamwambia oh, Kelly namjua, mke wake anaitwa Mwajuma, najua hiyo familia. Kaambia sawa.
Haya, kutoka pale mimi akanipa namba ya simu ile, nikamwambia basi sawa mwanangu, nitaangalia nafasi yangu na chance yangu ya kuja kukusalimia pale. Basi sasa ikabidi nikapotezea kama miezi mitatu, nimesahau kabisa. Sikuwaza kwenda kwenye mziki wake, nikasema ah, unanielewa? Naye akaona mama nimemkaribisha basi. Sasa mimi siku moja tukatoka na marafiki zangu wageni, wakasema kuna bendi inapiga makumbusho inaitwa Bogosi Muzika. Ndio kwenda pale. Kwenda Nyoshi akaniambia, mama unanikumbuka leo umekuja hapa ndio kwangu. Basi wacha leo nikupigie sebene. Akanipigia sebene kali nzuri. Nishangaa nafungua pochi langu napanda juu ya stage natunza, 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 natunza. Ah, mziki ule watu wangu marafiki zangu waliupenda, watu wangu wakaupenda. Unaona? Sasa ikafika weekend Bogosi. Weekend Bogosi. Ah, nikakuta nalea watoto wake hawa wa Bogosi wengine unawasikia hapo. Haya, kufika pale sasa akatoa introduction na watoto wote wakanipenda. Ikabidi kama ni watoto sasa pale.
Kwa ndio kaa sasa ndio mwana Bogosi.
Ndio sasa tukawa sasa ndio mwana Bogosi. Tumekwenda mwana Bogosi, mwana Bogosi, mwana Bogosi hivyo baadaye sasa Josh akanichukulia mimi kama mamake kwa sababu ana mama. Mama alikufa, kazikwa hapa hapa Sinza makaburini, Mama Stallone. Alikufa. Nafikiri kama unamjua mke wake Lukia. Kwa hiyo sasa akaona kanambia, mama mimi sina mama, kwa hiyo mimi nakuona wewe kama mamangu. Na anapenda sana kukuita mama. Nikamwambia nimekukubali mwanangu, usijali. Wewe ni mwanangu. Basi nikampokea kama mwanangu, nikawa nikienda mtoto wangu namtunza na watu wake wa madarasa pale wengine namtunza. Basi ikawa ni mazoea. Mwisho tena ndio ikawa sasa mama mlezi.
Basi watu wengi wakawa wanajiuliza Aunty Rich sasa hivi kahamia kwa Nyoshi na Ben na nini, na wengi unajua wanakufahamu Aunty Rich kupitia harusi ya Nandy. Sijajua mawasiliano vipi yakoje.
Mimi mawasiliano yangu na mtoto wangu, wallahi naweza kukulia hata nani, kukulia yani amini ama sivyo nikakushikia msaafu. Wallahi hata Wakristo wanasema Biblia na ile tasbih kwao ukiishika. Kwa hiyo mimi Nyoshi wanawake zake wote aliozaa nao wote, Nyoshi ana watoto 20. Unaona? 18. Juzi tumepata mjukuu mwingine wa 19. Kashaniambia mama kuna mtoto nimekuletea mwingine. Mabibi zake wote Nyoshi kaniletea. Na kila ananiletea nafungua mkoba naambia mjukuu wangu, mjukuu wangu, mjukuu wangu, na wavesha vizuri. Kwa sababu mimi ni bibi, wameniita mimi bibi yao. Basi pati ananipeleka kama kule tukaenda kumsalimia mke wa bibi yule amezaa naye, nafungua wallet yangu naambia mwanangu haya. Na ukiangalia watoto wa Nyoshi haramu hakuna, wote copyright.
Haya, sasa kwenye upande nilikuwa nakuuliza kwenye upande pia wa Nandy. Kama nilivyokuambia kwamba watu walianza kuita Rich Aunty kupitia harusi ya Nandy baada ya kuchop money pale. Vipi uhusiano upo vile vile Nandy? Maana watu wanaona kama mbona mama kama yupo tena kwenye mambo ya
Kajala.
kwa Nandy tuna.
Kwa Nandy. Nandy naye ni mtoto wangu yule, nampenda. Katika Tanzania yote wasanii watakuja wote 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 wa kike, sikufichi. Wasanii wa kike mimi mtoto wangu Nandy, na mziki wangu tu nikifungua kwangu napenda kusikiliza mziki wa Nandy. Mziki wa Nandy mimi nikisikiliza nafurahi mpaka machozi yananitoka. Nampenda sana. Na ndio mtoto ambaye nasikiliza mziki wake. Alafu nampenda yule mtoto sio kwa sababu nampenda kwa sababu gani, yule mtoto ana utaratibu mwingine mimi naupenda sana. Ana kaheshima kingine napenda. Alafu ana akili. Yani ni mdogo lakini unamuona bado anakuja katika mipango ya baadaye. Na mimi napendaga mtoto kama namna hiyo. Ya baadaye. Mimi na mjukuu tena mtoto mzuri sana.
Na tena akakuletea na mjukuu.
Unanielewa? Azae tena nataka. Na mwenyewe nimesikia napenda watoto zangu nje. Nikiondoka niliacha Nandy bado ndio yuko kwenye ndoa na bwana. Lakini baadaye nikasikia amepata mimba. Na mimi kule pia nilipokwenda kule nikabidi nikae nauguza baba wa bwana wangu.
Unajua kwa sababu unapelekaga vitumbua nikasema
Vitumbua sasa, ile ya vitumbua akiwa na mimba hii ya kwanza.
si ndio ya kwanza sasa.
Alikuwa anapenda vitumbua sana. Ana anko wake mmoja na duka pia Kinondoni. Anko wake. Nikienda kufanya shopping na huyo anko wake, tulikuwa kwenye harusi yake pamoja, tulikuwa mimi anko wake Nandy. Tulikuwa naye hiyo siku ya harusi. Sasa yule anko wake nikienda pale dukani kwenye duka lao wanauza manguo. Napita pale, nikipita anko ananiambia mwanao huyo ndio simu natoka kuongea naye vitumbua. Namwambia anko nenda kamchukulie mwanangu. Kachukulie. Mbio sana. Basi nani anapenda vitumbua, nikawa tunaenda kule kwenye duka lake. Nikamfika yuko ndani mwenyewe kanyosha miguu yake kwenye gari na dereva wake anakula vitumbua. Nikasema kweli kila mimba inakuja na design yake. Nikasema sitachoka kupelekea vitumbua. Nikafurahi sana, nikakuta tena yuko dukani kwake na alikuwa na gari yake mwenyewe nzuri nyeupe pale, ilikuwa Range nakumbuka. Basi nikafurahi. Huwa nikimwona napenda na mama yake, afu napenda sana mama yake. Mama yake Nandy huwezi kujua, unafikiri ni msichana. Hazeeki bwana, na baby face kama mtoto wake Nandy. Yaani mama nilimpenda, hata ile siku namtuza pesa, watu walikuwa wananiambia kuwa huyu ni sister yako. Nikamwambia hapana, ndio mama yake Nandy yule. Manake huwezi kujua.
Na hapa unajua watu wa Aunty Rich wameanza kujua kwa Nandy, ezeni kwa upande wa Kajala, lakini
Mwenye kutoa jina la Aunty Rich ni huyu kijana mnamjua, hawa mnawaitaga MC.
MC Garabi,
Hapana.
Dr. Chen,
Cheni, huyo ndio MC wangu. Nampenda sana na nilimtuza siku hiyo, nilimpa $200. Gabi huyo anaitwa nani?
Garabi, Dr.
Garabi. Sio Garabi.
Chen
Dr. Cheni. Dr. Cheni akasema huyu hafai kuitwa shangazi, sio shangazi sasa tena. Huyu ni Rich Auntie, basi katoka hivyo.
katoka hivyo. Haya, na vipi kuhusu Kajala? Maana pia yani watu wanataka kuona sasa mbona Rich Aunty siku hizi kaingia kwenye mabendi, najua Kajala ndio mtoto wake, mwingine Paula, hii
Sasa kwenye problem ya Kajala na mtoto wangu mjukuu wangu Kandi, sikufichi, mimi Kajala nampenda sana. The first day mimi kukutana na Kajala mtoto wangu, tulikutana kwenye kuchange pesa dola na manga pale, ndio mimi maskani yangu ya kuchange pesa. Mwenye hizi benki hizo unaona hizi, mwenye hizi duka za kuchange pesa, mimi yule Mwarabu mwenyewe ndo naenda mwenye hizo nani naenda kuchange pesa na manga, na yeye Kajala kaja kuja pale kuongea story, tunaongea na mwenye duka pale, mwenye kuchange pesa akaniambia, Kajala. Akasema, Kajala wewe ndio Kajala yule wa nani? Ndio mimi Kajala. Basi tukaongea na mtoto wangu. Kuongea ongea pale tukafurahi, tukaongea pale, nikafurahi, nikamwambia basi msalimie mjukuu wangu. Nikafungua pochi langu, hatujuani, nikampa dola. Nikamwambia chukua dola hii. Unaona, uende ukanunulie mtoto. Sikosei, nilimpa kama sio dola 200 ama 100. Nikamwambia nenda. Unaona? Basi akachukua namba yangu ya simu, tukapeana namba. Hivyo kupeana namba tunapigiana, shangazi, bibi wa Paula ananiitaga bibi. Unaona? Kajala ananiitaga mama. Haya, basi hivyo marafiki. Hivyo hivyo tunapigana simu hivyo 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 hivyo. Sasa ikawa harusi.
ile engagement.
Anaolewa. Wanakuja mpaka harusi. Na sometimes wanakuja na mtoto wake. Hapana, hapo bado.
Si mlienda pale, tulikuwa Serena pale ukatoa.
Sasa Serena ndio siku ya harusi, nilipata mwaliko na kadi nikapata. Hiyo sasa ndio siku ya mwaliko. Ndio sasa mimi kuondoka na familia yangu. Nilikuwa na mtoto wa kakaangu anatoka London. Kwa hiyo ikawa sasa wao wako pale na sisi tuko pale. Kwa hiyo tunapambwa na nikapambwa na huyu msichana anaitwa jina lake anajulikana huko Mikocheni na duka lake la sijui Mikocheni sijui wapi. Nilipambwa na huyo msichana ambaye amempamba Kajala. Ndio nilipambwa. Kajala tena ndio hiyo siku alinisimamia nipambwe vizuri. Basi party ikaanza, Harmonize akamvalisha pete kule nyuma. Nikaona mtoto wangu wametoa thamani gani kubwa kunialika mimi kama mama yake. Unaona? Basi tukapambwa, tukamaliza. Paula akaja juu akanichukua na mimi nikawa na security yangu hapo na familia yangu watoto.
Tukaingia ukumbini, walipendeza vibaya sana. Hakuna nguo mtu anakuja kuvaa kama ile ya Kajala pale, na Harmonize walipendeza sana na walipamba pale juu vizuri, ilikuwa mambo mazuri sana. Basi watu wakatuza tuza, ikafika wakati wa mama. Wakati wa mama ndio vile mlivyoona.
Kashusha madola.
Ni vibaya mno. Vibaya mno mpaka Kajala akatoa mikono mirefu hivi akamwambia hapana, Harmonize inatosha. Na Harmonize hiyo siku namtuza anacheza kimakonde kabisa, analuka luka kabisa hivi. Kajala akapiga mkono, anaona pesa zinaenda tu. Akanambia sasa, akanambia bibi, hapa imetosha. Hapana, hapana inatosha. Nikaacha kuwatuza yeye na bwana yake, nikaanza kutuza Paula. Na Harmonize mwenyewe alikuwa ananiambia mama, mama na Paula je?
Na Paula ana
Nikamwambia usiwe na wasiwasi, wacha nikumalizie wewe. Nikamaliza kwake Harmonize, nikapiga sasa kwa nani? Kwa Paula. Nikamtunza Paula. Unaona alikuwa amevaa nguo yake mwenyewe ya blue. Katoka na viatu, kavua viatu pembeni, nikamtunza hivyo hivyo. Unaona? Kapendeza sana. Unaona? Kapiga nguo moja expensive sana. Nikamwambia haya, nikamtunza Paula kumaliza pale, nikamlukia sasa nani mama yake tena, Kajala. Nikaanza kumtunza Kajala peke yake. Alafu sasa Kajala alinifurahisha. Wakati namtunza Dola, namtuza namtuza namtuza, nifika time akaniambia mama basi inatosha. Yeye ni mtu kila mahali anakuambia basi inatosha. Nikamwambia kweli asante mama usiku. Basi ndio hiyo, hapana ikuishia hapo.
ikawa ndio hivyo.
Pale pale sasa tukakoga changing room na kila kitu. Kumaliza pale tumeweza kuoga na kila kitu. Wao na room zao huko, wana room zao yeye na bwanake. Mimi niko na kwangu. Tukaoga, tukamaliza, tukavaa na watoto wangu wale moja kwa moja kwenye party Masaki huko.
Ndio mkaenda kumaliza. Sasa hivi kwa sasa hivi
Masaki niliwatunza tena kupandishana, tulipiga ngoma mpaka walishangaa hata wenyewe. Walishangaa.
sasa Rich Aunty ya sasa hivi Paula ana mtoto.
Nilikuwa dukani kwao nikawakosa. Kuna siku nilikwenda dukani kwao kufanya shopping pale, nikawakosa. Nikamwambia waambie Paula, nikaacha message mwambie ni Paula na Kajala kama mama yao nilikuwa niko hapa. Basi ikabidi ndio hivyo, wakapata salamu, lakini sasa sijawaona tangu Paula kazaa.
Amezaa Paula na unajua hivi karibuni ndoa karibu inakaribia na Mario.
Usiniambie
Kwa hiyo bibi ukae mkao kula.
mwezi gani, maana mimi nasafiri safiri sana. Maana nimepata mjukuu. Nimepata mjukuu huko kama hivi sasa hivi nangoja kidogo tu, kuna mambo ya nyoshi nataka kumaliza niende zangu. Video yangu soso pembe.
Utakupewa taarifa unajiandaje? Unajiandaje?
Sasa unaniuliza bei wa kupima tena? Si wananijua? Wananijua. Lazima, manake Paula ni mtoto wangu. Kwanza nimefurahi sana. Maisha amepata mtoto lakini na ndoa juu yake. Sipendi yale maisha unazaa unapigwa teke ovyo tu, hapana. Lakini si uzuri aliokuwa nao mtoto wangu. Huyo mwanamume lazima Mario aoe. Mwanangu beautiful. Mrembo. Sema ule ukweli. Mwangalie mtoto wangu, tuongee ule ukweli.
Kweli kabisa.
Mtoto wangu kuanzia sura mpaka figa yake mpaka chini, shepu. Anayo ya kuzaliwa na mama yake kama mama yake vile alivyo. Mtoto wangu smart sana na amepata mke Mario. Mtoto wangu mrembo sana. Hakuna yule ndo Tanzania. Nampenda mtoto wangu, mjukuu wangu. Katika wajukuu wangu wa kwanza yule ndo first. Hao wengine ni wadogo.
Aha.
Na mwingine naye mtoto wa Nyosha Elsadati.
Mama na
Kabisa. Blandina, huyo ndo mjukuu wangu. Mimi nimemfanyia party kubwa siku ya kuzaa, nimefanya 40 ndio nimemfanyia. Juzi nimetoka zangu Zanzibar, nimemletea gari ya mtoto kubwa. Ijumaa hii alikuja kuichukua kwenye stage. Blandina nampenda mtoto wangu wa Nyoshi. Huyo nampenda. Wa kwanza Paula ndo manake mkubwa, Blandina ni mdogo, alafu ndo kazaa Blandina.
pia kingine Rich Aunty, watu hebu watu unajua mtu anakuona kwenye mitandao Rich Aunty, Rich Aunty, lakini kuna mwingine hakujui yani uko vipi na unapenda nini. Mwingine yani haelewi Rich Aunty, Rich Aunty. Wewe ni mtu aina gani?
Katika nachopenda mimi kwanza Allah. Duniani ninachokipenda mimi ni Allah, Mwenyezi Mungu. Ndio naempenda wa kwanza. Wa pili wazazi. Mzazi wangu mmoja ashatangulia mbele ya haki. Ya tatu napenda familia yangu. Ya nne familia yangu ni mume wangu. Unaona, na watoto wangu.
Alafu ya tano ndio hiyo nimekwambia, ya kwanza nimekwambia ni Allah, dini hiyo, napenda dini. Sasa ya tano mimi napenda hapa, hata nikikuhalisia saa nyingine huwa napenda nikiwakumbuka wale watoto machozi huwa yananitoka. Najaza gari shopping, natoka na group langu Bwana Bogos, tunakwenda nyumba kwa nyumba, ndoo kwa ndoo, nawapimia, tunawapa.
Na mama unasema kwamba
Alafu lingine kikubwa, nikipata mahali ambapo nikiona pale watu wanapata shida nini, wa msikitini wananiambia tunataka kujengewa hapa nani kisima, naweka. Nataka kujengewa, kutuwekee mafeni, tuwekee makapeti, naweka. Nimefanya misikiti mingi sana. Mingi sana na bado naendelea.
mama hapo alikuwa anasema kwamba watoto wako wanaishi hapa.
Hapana. Wako nchi za nje.
Okay. Haya basi mama, mimi nimesema kwamba unampenda Hala, lakini nini ambacho ukipendi? Naweza kuna watu wanakuzunguka lakini kuna kitu ukipendi kabisa.
Kitu ambacho sipendi mimi sikufichi. Mimi napenda kwanza upendo wa maisha, tupendane. Maisha ni mafupi, yana mwisho. Kwa hiyo mimi sipendi kuonaga watu wanakaa wanagombana, uadui, wanachukiana. Hatukatai hii dunia kasoro ziko. Binadamu tunakuwa na kasoro tofauti na tabia tofauti, lakini mimi sipendi kukaa mahali unakuta watu wamekaa, unaweza kuingia saluni ukakuta unasikia jina la fulani linatajwa, lakini halitajwi kwa uzuri.
Haya basi mama, lakini mwisho kabisa najua umefungua foundation yako ya Soso Pembe. Hii inashughulika na nini?
Hii inashughulika na mambo haya ya watoto walemavu, mayatima, wajane, unaona nyumba za wazee na kwenda na huwa sitaki msaada wa mtu anisaidia, mimi na familia yangu tu, watoto wangu. Tumeamua sisi wenyewe. Kwa sababu hata hivi nilivyokuambia mimi na watoto mayatima hao wawili. Mmoja nilimkuta kwenye kitenka. Tulimwokota tu kwenye watu, mimi nikasema, nikakimbilia, nikaambia jamani, kuna nini? Mtoto ana yuko kitovu hajaka, yuko kwenye kikapu, katupwa. Watu wamejaa. Nilitoka nikamwambia mama, chukua hii pesa nakupatia haraka sana, vua hiyo kanga nipe. Funika pale, kupeleka polisi moja kwa moja mpaka hapo kwenye ustawi wa jamii moja kwa moja. Kutoka pale moja kwa moja unakimbilia mara moja hospitali, hospitali ya serikali kutibiwa pale na kila kitu. Alafu baadaye nikatoka nikaongeza treatment mpaka upitie kwa serikali, nikapitia kwa nani hospitali ile ambayo naiona mzuri kwangu, nikampeleka Aga Khan.
Kwa hiyo ukawa unamlea.
Mtoto sasa hivi, huyu mtoto sasa hivi yuko nje. Na ukimwambia mimi sio mama yake hawezi kukuamini kwa sababu nimemchukua akiwa mchanga. Unaona Sasa hivi ana miaka kama sasa hivi, yani ikifika mwezi wa 12 tarehe 11 inakuwa birthday yake, anafikisha miaka 17.
Sasa hivi ana umri gani? Kumbe basi mkubwa.
Kubwa huyo mkubwa. Sasa kuna mdogo wa miaka ana miaka 8. Yuko Canada sasa kwa mwanangu yule wa kike. Unaona?
Haya basi mama, mimi mama naomba nikushukuru na tumeweza kuongea, najua tukikaa muda fulani.
Na wakubwa ndo first born, nampenda mkubwa, nampenda Nyoshi sana, ndo mtoto wangu huyo, ndo kipenzi changu, ndio roho yangu, mkubwa sana. Huyo ndo mwenye mandondo ndo unazijua ndondo. Maanake amesoma sana, babake ana pesa sana. Kwa hiyo yeye ndo mtoto ambaye nampenda, na huyo mwingine daktari wa Canada, huyo ndo kabisa. Yeye mwenyewe pesa nazo na mume naye alomuoa naye pesa nazo, amekutana. Nimebakisha wa kusoma ni huyu mmoja tu. Lakini hawa watatu wote na yule ambaye unamuona huyo ambaye nimekwambia, huyo mwingine mdogo na huyo mwingine, hao mayatima.
Basi mama, mimi naomba nikushukuru sana na asante kwa sababu mara nyingi tunakaga, tunakutana, tunazungumza.
Wewe wangu nakupenda sana sana sana, na wewe unajua kila nikija hapa lazima nikutafute. Nakupenda sana. Mimi nakupendaga, naambiaga sikutajagi jina lako, naambia na dada yangu mmoja mtangazaji, ni sura yake kama mtoto mchanga na mashavu madogo ka baby face hivi. Mashavu yake napenda yale mashavu yake yale ndo napenda. Alafu nampenda ile kuongea kwake mwenyewe, Akikuoji napenda. Mungu akubariki, Mungu akupe umri. Nakupenda sana.
Amina, asante sana mama.
Nakupenda sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, tulikuwa na wakati mzuri na Rich Aunty Soso Pembe. Tumezungumza mambo kadhaa kadhaa ambapo najua wengi wanapenda sana kujiuliza maswali mengi. Rich Aunty hivi, Rich Aunty ukoje, Rich Aunty wa namna gani? Anapenda Rich Aunty, mbona siku hizi hatuwaoni na Kajala na kina Paula na kina nani? Lakini ameweza kuelezea kwamba wale ni watoto wake na bado anawapenda, na katika kila ambalo liko mbele yao yeye naye yuko pamoja. Basi tunaomba tumshukuru Rich Aunty da tu Arusha, na tuko naye hapa, tumepiga naye story, amekuja kupumzika kidogo na harakati fulani. Basi ulikuwa na mimi Melda Mteba, nyuma ya kamera nilikuwa na Ejimeka. Endelea kutizama Global TV. Asante.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.